Na huku hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amepuuzilia mbali matamshi ya baadhi ya viongozi wa kisiasa hapa Nairobi yanayoonekana kumshutumu ama uongozi wake kama gavana. Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya Leba, Sakaja amesema lengo lake kuu ni kuwahudumia wakazi wa Nairobi ipasavyo bila kutishika.
Papa Francis Atwoli, niliona ukisema unasikia uchungu. Ulisema unasikia uchungu sana ukiona mtoto wako gavana akipigwa ama akitajwa. Ningependa kukuambia Papa, usisikie uchungu, ni kawaida, ni siasa. Na hiyo siasa huendelea, sisi ni viongozi. Ile kazi ambayo tunafanya Nairobi, kuna watu ambao wanataka tupoteze focus. Hatutapoteza focus. We know what needs to be done. We know the progress we are making. So usisikie uchungu. Unajua hata mimi nasikia uchungu nikiona wewe ukipigwa na nimeona umeanza kuchokozwa. Lakini usife moyo pia wewe Papa. Wale wametumwa kunichokoza pia ndo wametumwa wale wanakuchokoza, na itaisha. Hiyo ni siasa ya kawaida, itaisha. Stand strong, stand firm. You're the leader of the trade union movement, not just in Kenya but in Africa.
Wafugaji wa samaki kote nchini wanatazamiwa kufaidika.